Mungu awabariki sana vijana wa Kristo ambao mmejiunga na grupu hili kwa ajili ya mafundisho na kujengwa na kuimarishwa kwa elimu ya ufalme wa Mungu ili muweze kuishi maisha mazuri ya ushindi na mafanikio. Na mimi nimefurahi kupata nafasi nyingine tena kushirikiana na nyie katika msimu huu. Mungu awabariki sana kwa kunikaribisha, viongozi wote wa group mlioridhia. Mungu awabariki sana. Ninaamini mko tayari kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo. Una kalamu na daftari yako pembeni. Hata kama sio sasa, lakini make sure you get time to write. Upate muda wa kuja kuandika hivi vitu, kwa sababu unapoandika unajifunza mara mbili. Sawa, basi tuanze kwa neno la maombi. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tunakutegemea, tunakutumaini wewe unayetufunulia siri na mafumbo ya Mungu kwa lugha nyepesi. Karibu. Tunaomba saa hii tunapoingia katika tafakari ya neno lako, Roho wa hekima, ufunuo na maarifa utuatamie. Maneno haya yalete tofauti nzuri ndani yetu tunapojifunza kuhusu baraka za Ibrahim katika kumiliki nchi. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Somo hili nimeliita baraka za Ibrahim. Ni concept za kiuchumi katika Biblia Takatifu, biblical concepts of economy. Neno la Mungu linaongea nini kuhusu uchumi? Kwa hiyo tutapita na mtazamo wa namna hiyo kuangalia economical concepts from the word of God, ili tuone zinatusaidiaje sisi vijana wa leo ambao bado tunatafuta namna ya kumiliki na kutawala uchumi ili tuweze kuyajenga maisha yetu vizuri zaidi. Sawa, tutasimama kwenye Wagalatia sura ya 3 13 14, 29. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 14, koma alafu mstari wa 29. Baada ya hapo tutaziangalia baraka za Ibrahim katika Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu tutarukia Mwanzo 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Tunaona neno la Mungu linasema mstari wa 13, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa wote katika Kristo Yesu, tupokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Mstari wa 29, ikiwa ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa watoto wa Ibrahimu na mmekuwa warithi wa ahadi zake, ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake. So I want to concentrate somo letu kwenye baraka za Ibrahim kwa sababu ndiyo biblical concept ya uchumi kwa msingi wa neno la Mungu. I think the best example inayoweka ule mnyororo uliotoka kwa Adam kwa Ibrahimu mpaka kwa Yesu ni huu mstari. Maana huu mstari unaongelea namna Yesu kifo chake cha msalaba kilivyotuunganisha mataifa yote kwa Baba Ibrahimu na baraka ambazo Mungu alimpa Baba Ibrahimu ambazo ni baraka za nchi. Kuna kitu kinaitwa agano la nchi. Agano la nchi liliwekwa na Mungu kwa Adam. Mwanzo sura ya kwanza 26 28, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki na ndege na viumbe vinavyopita juu ya nchi. Mungu akaumba mwanaume na mwanamke, akawaumba, akawabariki. Halafu angalia kilichotamkwa baada ya kubarikiwa, akawaambia nendeni mkaitawale nchi, nendeni mkaitiishe nchi, nendeni mkaizalishe. Kwa hiyo unaweza kuona mkono wako wa kushoto, hiyo diagram, kuna neno moyo na ibada. Maana yake moyo ndio injini inayotengeneza ibada.
Na hapo chini ya diagram kuna neno maisha, maana yake ustawi wa maisha. Mkono wako wa kulia kuna neno nchi na rasilimali. Kwa hiyo Mungu aliposema mkatawale nchi, ni ili baraka zilizoko katika nchi zistawishe maisha. Maisha yakiwa vizuri, njoo ibadani, maana moyo utakuwa vizuri. Maisha yasipokuwa vizuri, moyo utavurugika. Utakuja ibadani unawaza, utakuja ibadani umepanic, utakuja ibadani unafikiria rejesho, unafikiria nauli, unafikiria ada, unafikiria kodi, unafikiria bili. Sasa huo moyo unakuwa hauna utulivu mbele za Mungu. Mungu anataka mtu akija ibadani aje mwili wake wote, aje akili yake yote, hisia yake yote, fikra yake yote iwe pale, sio imegawanyika. Kwa hiyo Mungu anapokupa kutawala nchi, anataka utulivu kwenye moyo, maana nchi itakustawisha, itakupa kila unachohitaji. Rasilimali zote za kuendesha maisha yetu ziko kwenye nchi. Kwa hiyo Mungu anaposema ukatawale kwanza, maana yake anaandaa ibada ya baadaye iwe vizuri. Mungu hataki uje ibadani moyo una wasiwasi. Ndio maana hapo unaona kwenye neno moyo chini yake kuna neno Mithali 4:23. Mithali 4:23 inasema linda sana moyo kuliko vyote unavyolinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Moyo unatakiwa kulindwa, maana ndio unaotengeneza ibada. Mathayo 15 iko hapo chini ya neno ibada. Mathayo 15:8 na 9 inasema watu hao wananiabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali. Kwa hiyo moyo usipoambatana kwenye ibada, ibada hiyo inakuwa imepoteza ubora wake. Quality of worship inaharibika kwa sababu ya the state of your heart, na state of your heart inaharibika kwa sababu ya standard of your living. Kwa hiyo the standard of living, ubora wa maisha hapo chini, ustawi wa maisha hapo chini, unatengeneza utulivu wa moyo unaotengeneza ubora wa ibada. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu. The standard of living, kiwango cha maisha yako, ustawi wa maisha yako unatengeneza the state of your heart, unatengeneza hali ya moyo ambayo na yenyewe inatengeneza quality of worship, standard of worship, ubora wa ibada. Kuna ubora wa ibada, kuna ubora wa ibada. Mungu hatumii ibada yoyote, Mungu hachukui ibada yoyote. Hata wewe ukiwa na njaa hauli kila kitu. Eti kwa sababu Mungu anataka kuabudiwa haimaanishi atakula kila kitu. Anachagua ibada zilizofikia ubora anaotaka. Ndio maana hapo unaona kwenye mstari wa 4, Yohana 4 samani, Yohana 4:23 24, kwenye kifungu hicho hicho cha ibadani hapo, Yohana 4:23 24, Biblia inasema Mungu anawatafuta, Yesu anasema Baba anawatafuta aina hiyo ya watu wakamwabudu. Sio wote, asingependa waje wowote tu, kuna standard inatakiwa. Baba anawatafuta such kind of people, aina fulani ya watu, hiyo inawabagua wengine. Kwa hiyo maana yake Mungu anajali ubora wa ibada, ubora wa ibada unaotokana na state of your heart, hali ya moyo ambayo na yenyewe inatokana na standard of living. Sijui umeelewa namna uchumi unavyoingia ingia hapo kwenye ibada. Kwa hiyo ili Mungu apate ubora wa neno la Mungu linasema maneno haya kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Maandiko yanasema hata Yesu Kristo mwana kondoo Mungu alipotoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, hali kila mmoja wao ana kinubi na zile bakuli za dhahabu zilizojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Bwana kukitoa hicho kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa wewe ndiye uliyechinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Mungu watu kutoka kila kabila, jamaa, lugha na taifa. Kisha ukawafanya hawa watu uliowanunua, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Angalia neno kumiliki limerudi pale. Kwa hiyo kifo cha Yesu cha msalaba kimeturudishia kile kitu Adamu na Eva alipoteza kwenye bustani ya Eden, mamlaka ya kumiliki nchi, kumiliki nchi, kumiliki nchi. Na somo letu ni agano la nchi. Lilianza na Adam na Eva, walipolipoteza Kristo ameturudishia. Sasa nitakueleza pia kwa nini naliita agano la Ibrahimu.
Baraka za Ibrahimu. Kwa nini Wagalatia imelitaja kama baraka za Ibrahimu? Nitakueleza, lakini kwanza ujue Christ restored, Yesu alirejesha kile tulichopoteza kwenye bustani ya Eden. That is very very important to understand. Hicho ni kitu cha muhimu sana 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 wewe kukielewa. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba moja ya sababu kwa nini Yesu alikufa msalabani ni ili kuturudishia ukuhani na ufalme. Hizo ofisi mbili zinatupa kumiliki. Na ukiangalia zilivyotajwa kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10, ameanza na ufalme kwanza, ukuhani baadaye. Kama kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwenye Mwanzo ni tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale, sio wakaabudu. Ndio kuabudu kupo baadaye, lakini kuomba kupo baadaye, lakini kuhubiri kupo baadaye, lakini first and foremost, kikubwa na cha kwanza, wakatawale nchi na rasilimali zilizoko ndani ya nchi. Sasa ngoja nikuonyeshe rasilimali kwanza tulizoambiwa tukatawale. Angalia vilivyojificha kwenye nchi. Mungu anaposema mkaitawale nchi, Mungu anaposema mkaitiishe nchi, tuanzie juu kabisa kule Kumbukumbu la Torati sura ya 8, anasema tazama na kuingiza katika nchi, katika nchi, katika nchi nzuri yenye kila aina ya rasilimali nzuri ndani yake, nchi yenye mabonde mazuri, nchi yenye vijito vinavyotiririka maji, nchi ambayo mawe yake ni chuma, nchi ambayo milima inafuka shaba, nchi ambayo misitu inatoa mafuta, nchi ambayo ni nchi ya ngano, ni nchi ya shairi, ni nchi ya mizabibu, ni nchi ya mitini, ni nchi ya mizeituni yenye mafuta, ni nchi ya mikomamanga, ni nchi inayomiminika maziwa na asali. Jamani, Mungu anaongea kuhusu nchi hapo, na iko kwenye Biblia yako, and this is economy. Haya ni maandiko matakatifu, na angalia mtazamo wa kimungu. Anamtazamisha Israeli utajiri ulioko kwenye nchi. Alafu anasema nawe utakula na kushiba katika nchi hiyo, wala hautapungukiwa na kitu ndani yake. Sasa utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, fedha yako itakapoongezeka, dhahabu itakapoongezeka, mashamba itakapoongezeka, mifugo itakapoongezeka. Angalia, amechoka kuorodhesha, akasema na kila kitu chako kitakapoongezeka, basi uwe mwangalifu usije mkamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa Misri, wala usije ukasema mkono wangu ndio umenipatia utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri ili kuliimarisha agano ambalo aliwapia baba zako hata hivi leo. Uchumi tupu Mungu anaongelea hapa. Kwa hiyo anapokupa nchi, anakupa nguvu ya kwenda kumiliki uchumi. Na unaona specifically Mungu anaonyesha sababu, nakupa nguvu ya kupata utajiri kwa sababu kuna agano tulikubaliana na baba zako. Nilikubaliana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa takatifu kuzitangaza fadhili za Bwana. Mimi situmii nguvu zangu zote, situmii pesa yangu yote, situmii jeshi langu lote kuwatoa katika nyumba ya utumwa kule Misri mwende kujiishia kiolela. Ninatumia rasilimali za mbinguni kwenda kuwatoa kwenye nyumba ya utumwa ili mkanitangaze. Nataka kujulikana duniani, lakini kitakachonitangaza ni favor, ni upendeleo wa kipekee ambao nimeuweka kwenu nyie tu kama familia ya mzee Yakobo, watoto 12. Nyie tu. Kuna kitu cha kipekee nilikubaliana na Ibrahimu kitatembea na nyie tu, agano la nchi ambalo baba Adam na Eva walilipoteza kwenye bustani ya Eden. Mungu akatafuta namna ya kulirudisha kwenye maisha yetu, akaanza na familia ya baba Ibrahim. Kwa hiyo anawakumbusha Waisraeli nguvu ya kumiliki nchi na kupata utajiri ni kwa ajili ya agano, ni kwa ajili ya agano ambalo ndani ya agano la nchi kuna ibada, ingawa haijatajwa direct, lakini unaweza ukaona kusudi kuu la uumbaji ni sisi kuwa vyombo vya ibada. Kwenye ule mchoro, kwenye ile diagram ya mzunguko, nimeziweka zile scripture juu kabisa pale kwenye neno Mungu pale. Kuna Zaburi 22 mstari wa 3 anasema kila mwenye inasema Mungu anaishi katika sifa za watu wake. Na Zaburi 150 mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ufunuo sura ya 4 na Ufunuo sura ya 5 Inasema kwa sababu ya mapenzi yako vitu vyote vimekuwepo na vimeumbwa, na mapenzi ya Mungu ya kwanza ni kusifiwa na kuabudiwa. Kwa hiyo uchumi unakuja kumstawisha mtu ili atimize hilo agano la ibada. Kwa hiyo Mungu anapokupa nguvu ya kumiliki nchi, ndani ya nchi kuna ustawi, ndani ya nchi kuna mali, ndani ya nchi kuna mahitaji yako yote. Hakuna mahali Mungu ameumba nyumba, lakini Mungu ameumba mawe. Hakuna mahali Mungu ameumba koti, suruali, shati, sweta, lakini Mungu ameumba pamba, sufu. Hakuna mahali Mungu ameumba kiti au meza, lakini Mungu ameumba misitu inayoweza kuwa meza, pamba inayoweza kuja kuwa nguo, mawe yanayoweza kuja kuwa nyumba. Kwa hiyo ni muhimu ujue rasilimali zote za ustawi wa maisha ya mtu ziko kwenye nchi. Mungu akisema mkamiliki nchi, maana yake mkajitengenezee ustawi, ili saa ya ibada ikifika, sitaki mtu awe na mawazo mawazo, nataka utulivu wa moyo. Hiyo ndio sababu, hilo ndio agano. Kwa hiyo nafikiri umeweza kuona sasa kwamba concept ya agano la nchi ndani yake imebeba ibada. Mungu alipomwambia Adam na Eva mkatawale kwanza, ndani yake kulikuwa na vision ya ibada. Yaani Mungu anaagiza kutawala kwanza, lakini mbele anaona waabuduo halisi. Kwa hiyo uchumi ndio unakoingia hapo kanisani. Tusipoweza kutawala nchi vizuri, tutaharibu na hiyo ibada ambayo tunaiwahi huko mbele. Mungu anataka ibada ya standard fulani inayopatikana kwenye moyo, na moyo unapata hiyo standard kutoka kwenye maisha, na maisha yanapata hiyo standard kutoka kwenye nchi na rasilimali zilizowekwa na Mwenyezi Mungu katika nchi. Na tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8, nchi imejaa rasilimali za kila namna. Tumeona kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anakupa wingi wa vitu kwa madhumuni ya kumtumikia kwa furaha. Sasa Adam na Eva walipoteza agano la nchi kwa kufanya dhambi. Na walipofanya dhambi tu, Mungu akawaambia kilichokuwa kimewekwa kwenye nchi ili kiwastawishe kwenye maisha, mmekiharibu. Mungu akasema nchi imelaaniwa kwa sababu yako, miiba itakotea, magugu yatakotea, utakula kwa jasho. Kwa lugha nyingine, utasota, utahenya, utahangaika, utafeli, utashindwa, utakosa, utapigika, kwa sababu hukutii maagizo yangu, na kosa ulilofanya limeharibu kile kitu nilikuwa nimekiweka kwenye ardhi ili ardhi ikutunze wewe. Kwenye Mwanzo 1:27, 26, 27, 28 anasema akawabarikia, akawaambia mkaitishe nchi. Kwa hiyo baraka zilitangulia kwanza kama upako na mamlaka na nguvu ya kwenda kumiliki nchi. Kwa hiyo ukipoteza uhusiano na Mungu unapoteza baraka. Utabaki na nchi ndio, ina rasilimali zake ndio, lakini mpaka umezipata utahenya sana, maana Mungu ameondoa baraka iliyokuwa nyuma yake. Sasa hicho ndio kilichotokea baada ya Adam na Eva kufanya dhambi, kikakatika kile kitu cha mbinguni. Kwa hiyo mwanadamu akaanza kuishi kwa kutumia nguvu ya asili peke yake, na tukaishi maisha ya kusota, ya kuhenya nje ya Eden. Lakini ndani ya Eden kulikuwa na mito, kulikuwa na Gihon, Pishon, kulikuwa na Eufrati, kulikuwa na Tigrisi, mito yenye dhahabu ndani yake. Lakini hawakufaidi hivyo vitu vyote. Mungu akaruhusu watoke nje ya Eden, waende kwenye maisha ya kusota, waende kwenye maisha ya kuhenya, waende kwenye maisha ya kufail, kushindwa, kupigika, machozi, mateso. Kwa hiyo kuanzia hapo uchumi wa mbinguni ukanyamaza, mwanadamu akaanza kuishi kwa uchumi wa duniani peke yake. Kwa hiyo agano la nchi ni agano ambalo lilimwezesha mwanadamu kutawala rasilimali kwa nguvu za mbinguni. Hiyo statement ni ya muhimu sana. Kutawala rasilimali za dunia kwa nguvu za mbinguni ndio linaitwa agano la nchi. Sasa mwanadamu alipokosea, maandiko yanasema tukatolewa katika bustani ya Eden, tukapelekwa katika nchi yenye laana na uchungu na maumivu na mateso.
Kwa hiyo hapa chini nakuwekea sifa 7 za uchumi wa duniani ambao hauna nguvu ya mbinguni. Sifa 7 za uchumi wa duniani ambao hauna msaada kutoka juu. Uchumi usio na agano la mbingu ni uchumi wenye nguvu ya asili peke yake. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, mwanadamu akaanza kuishi kwenye uchumi wenye ugumu ndani yake. Lugha ya kibiblia ni magugu au laana. Alafu mwanadamu akaanza kuishi kwenye uchumi wenye uchungu na maumivu ndani yake. Lugha ya kibiblia ni miiba. Alafu mwanadamu akaanza kuishi kwenye uchumi wenye mahangaiko na taabu ndani yake. Lugha ya kibiblia ni jasho. Alafu mwanadamu akaanza kuishi kwenye uchumi wenye msimu tu, hiyo nitaongea kesho. Uchumi wenye msimu fulani, kuna wakati unastawi, kuna wakati unanyauka. Lugha ya kibiblia ni masika, masika au kiangazi. Alafu pia akaanza kuishi kwenye uchumi usiotabirika, uncertainties. Kule kwenye uchumi chuo kikuu wanatufundisha theory moja ya Kigiriki inaitwa ceteris paribus, maanake only if all other factors remain constant. That is to say, makadirio haya tunayoyafanya ni kama tu mambo hayatabadilika, kama mambo yatabaki hivi hivi, basi haya makadirio ndio yatakavyokuwa. Kwa hiyo hata wachumi wa dunia wanajua they cannot predict, hawawezi kujua kesho ina nini. Lakini uchumi wa mbinguni is different, ni tofauti, kwa sababu uchumi wa mbinguni tunaenda kwa imani, na imani ni uhakika wa kesho, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya uchumi wa dunia na uchumi wa mbingu. Halafu sifa ingine ya uchumi wa dunia ni uwezo wa kuyumba au kutingishika, kushake. Na Mungu ameahidi ataitingisha dunia kisiasa, ataitingisha dunia kijamii, ataitingisha dunia kwenye mila, atatingisha dunia kwenye mapokeo ya kidini, atatingisha dunia kwenye uchumi. Ameahidi. Lakini wale ambao wamejenga juu ya mwamba hawatatingishika. Sasa mwamba ni lugha ya uchumi wa mbinguni. Tutaongea kesho hiyo. Nilichotaka tu leo ujue tulijiletea matatizo wenyewe kwa kutumbukia kwenye uchumi wa dunia, kwa kumwasi Mungu. Kwa hiyo tunaishi kwenye uchumi wenye mahangaiko sana. Alafu pointi ya saba na pointi ya mwisho ya sifa ya uchumi wa dunia ni uchumi unaweza kuanguka na kupotea kabisa. Sasa katika hali ya uchumi wa namna hii, niambie kama mtu akija ibadani anaabudu. Kwa mfano siku moja hata mimi mkuu wa shule, muda umepita kidogo kama miaka 2 sasa ndio likazaliwa hili somo. Mkuu wa shule ananipigia simu, sijalipa ada, nina watoto 5 wanasoma shule hizi zenye school bus, ada ya mtoto mmoja utafikiri chuo kikuu. Hapo nilikuwa nimeshapangua ada za watoto 2, nimebakiza ada za watoto 3, na napigiwa simu siwezi hata kupokea. Nilikasirika sana. Yaani mimi nimeokoka, nafundisha uchumi, namtumikia Mungu, inakuwaje kwamba nashindwa kulipa ada? Ndio likazaliwa hili somo. Kwa nini wewe ni mwana wa agano kupitia Kristo, baraka za Ibrahimu, lakini hauoni marupurupu yake? Ndio nikaanza kufundishwa. Kwa hiyo ninakufundisha kitu ambacho nimekipitia. Kama kukosa kodi, nimewahi kosa kodi. Kama kukosa ada, nimewahi kosa ada. Kama kushindwa kujaza gari mafuta, nimewahi kushindwa kujaza gari mafuta. Lakini nimeokoka na nimesoma uchumi na nafundisha uchumi na namtumikia Mungu, lakini bado marupurupu ya Ibrahim na watoto wake nilikuwa nayasikia tu. I live below the standard, naishi chini ya kiwango. Kwa hiyo nimewahi pita kwenye mazingira magumu sana, ndiyo yaliyozaa somo hili. Unaona bwana. Kwa hiyo na wewe hebu sikiliza kwa hasira, kasirika kabisa. Kwa nini sisi wana wa agano tunaishi maisha ya kubahatisha? Kwa nini hatujaziona zile favor zinazoambatana na wana wa agano? Maana Biblia iko wazi kabisa kwamba mafuriko yatakuja, yatapiga nyumba iliyo juu ya mwamba na juu nyumba iliyojengwa juu ya mchanga, lakini kuna nyumba moja haitapigika. Kupigwa zitapigwa, lakini haitapigika, maanake kuna support system. Daudi anasema mtu wa Mungu ni kama mti uliopandwa kando ya kijito cha maji, majani yake ni ya kijani siku zote. Maanake huu mti hautegemei masika wala kiangazi.
Kiangazi kikija, jani langu la kijani. Masika ikija, jani langu la kijani. Kuna miti mingine iko kule kwenye ardhi, haiko kwenye mito. Hiyo inasubiri masika kupendeza. Kiangazi kikija inakauka. Lakini mti uliopandwa kwenye mito ni kama mtu wa Mungu. Jani lake halitegemei masika wala kiangazi. Majira yote ya mwaka ni jani la kijani. Hiyo ni kingdom economy, heaven economy, ni uchumi wa mbinguni, ni support system. Ile mito inayo. Nimekuwekea picha hapo za kukuonyesha gharama ambayo Bwana Yesu amelipa msalabani, na chini yake kwenye slide nikaandika kwamba Bwana Yesu asingelipa gharama kubwa namna hii kama kumiliki nchi, yani ukuhani na ufalme, sio jambo la muhimu. Yani ni umuhimu wa hilo jambo limemfanya Kristo kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo wewe huwezi puuza hiki kitu. Kristo kwenda msalabani kulipa gharama yote aliyolipa, it is because, ni kwa sababu hiki kitu you cannot go without, huwezi kwenda bila hicho, na kusudi la Mungu halitatekelezeka tusiporudi kwenye kumiliki nchi. The whole project dunia inakuwa divided by zero. Purpose yake na value yake, kusudi lake na thamani yake ambayo ilikuwepo kwenye moyo wa Mungu tangu mwanzo inakuwa sifuri. Ili kusudi la Mungu la uumbaji lirudi, yani ibada, lazima mtu arudi kutawala. Kwa hiyo Yesu analipa gharama ya kutununulia tena hizi ofisi mbili kwa damu yake ili turudi kutawala. Hiki kipengele cha kutawala nchi ndio uchumi wenyewe kwa lugha ya kibiblia. Hakuna neno uchumi kwenye Biblia, lakini kuna neno kumiliki nchi, kutawala nchi, mipaka ya nchi na kadhalika na kadhalika. Ndicho nimekuja kukiintroduce kwenye zamu hii. Inauma sana sana kuona Bwana wetu Yesu Kristo ameingia gharama kubwa msalabani for our well-being, kwa ajili ya ustawi wetu, alafu sisi tunashindwa kuconnect kazi ya msalaba na uchumi. Wengi tuko kanisani tunaona kama vile mambo ya uchumi na fedha sio mambo ya kiroho na sio mambo ya kanisani. Lakini utashangaa nitakavyo connect hapa, ndio utajua tumepigwa chenga muda mrefu sana kuto kuongelea uchumi na fedha kanisani. Na si wengi mnajua kwamba katika mahubiri yote ambayo yameandikwa aliyoyafanya Yesu, yaliyoandikwa baada ya upendo, kitu cha pili ambacho Yesu ameongea zaidi ni fedha na mali. Haiwezekani uchumi lisio jambo la kiroho wakati shetani anamtambia Yesu fahari za ulimwengu na uchumi wa dunia. Haiwezekani. Ni jambo la kiroho sana, lakini tulipigwa chenga huko miaka ya nyuma muda mrefu. Watu walikuwa wanaokoka wanaacha kazi, watu walikuwa wanaokoka wanauza mali, watu walikuwa wanaokoka wanabaki maskini wakiamini umaskini ndio utakatifu. Wakati maandiko yanatuonyesha Kristo alikufa akachukua umaskini wetu ili kutupa utajiri wake. Inauma sana sana kuona kanisa limetenga uchumi na wokovu. Wakati mimi nikisoma hapa ninaona moja ya kazi ya wokovu